Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
CUF bado hali ni tete na kila siku kunaibuka taarifa mpya zinazowahusu. Ikumbukwe kwamba CUF ya Profesa Ibrahim Lipumba inaendelea na mkutano wake katika maeneo yale ya kule Buguruni, ambapo sasa mapema hiyo jana bwana, mkutano mkuu wa chama hicho cha CUF upande wa Profesa Ibrahim Lipumba ulisimama baada ya kutokea kutoelewana baina ya viongozi wa chama hicho na jeshi la polisi. Kwa mara ya pili jeshi la polisi lilifika katika ukumbi wa Lekam unaofanyika mkutano huo na kuwazuia kuendelea, likisisitiza zuio la mahakama. Defender mbili zikiwa na askari polisi na gari moja ya kuwasha zilifika, kisha mkuu wa wilaya ya polisi mkuu wa polisi wa wilaya ya Buguruni OCD Adam Maro alionekana akizungumza na viongozi wa chama hicho. Hata hivyo, kama umekuja na zuio la mahakama, sisi hatulipokei kwa sababu wewe huna mamlaka ya kuleta hapa, hatuondoki, mkitaka mtu uwe wote, alisikika mmoja wa viongozi wa CUF akimueleza OCD huyo. Baada ya muda OCD huyo alitoka nje ya geti, kisha alirudi tena akiwa ameongozana na askari wengine na kuingia ndani ukumbini. Hata hivyo, baada ya kuingia tu, wafuasi wa CUF walimtoa nje na kusababisha wajumbe wengine waliokuwa ndani kutoka. Muda mfupi baadaye Profesa Lipumba alitoka ukumbini na kwenda kuzungumza na polisi hao, kisha alionekana akiongea na simu huku akirudi ndani. Hadi sasa lakini pia polisi waliweza kusababisha mkutano huo ukaingia dosari baada ya jeshi hilo kuingia ndani na kusema zuio hilo ni la mahakama. Mkutano huo ulifanyika mapema hiyo jana Jumanne na pia leo unaendelea Buguruni pale jirani na ofisi za chama hicho. Ulianza asubuhi kwa wajumbe kutoka maeneo mbalimbali nchini kuwasili, na wakati zoezi la uhakiki likiendelea, polisi walifika na kuwataka kutoendelea na mkutano. Kamanda wa polisi wa Ilala Zuberi Chembera naye ambaye aliongozana na maafisa kadhaa wa polisi alifika katika eneo hilo vile vile hunakofanyika mkutano huo na kuzungumza na viongozi wa chama hicho akiwemo naibu katibu mkuu Magdalena Sakaya na mkurugenzi wa habari na mawasiliano ya umma Abdul Kambaya na kuwataka kutoendelea na mkutano. Sisi tumeleta taarifa kwamba mkutano una zuio, alisema Chembela. Hata hivyo, viongozi hao wa CUF walisema wataendelea na mkutano kwa sababu hawajaona nakala ya maandishi ya zuio. Mkutano hauna zuio. Je, kuna document umekuja nayo? Kamanda, ungekuja nayo tungekuelewa. Sisi tunaendelea na mkutano, alisikika mmoja wa viongozi wa CUF akizungumzia swala hilo. Wakati haya yanaendelea, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF sasa anayetambulika na msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba ametuma salamu kwa katibu wa chama hicho kuwa aende ofisini ili ampatie kazi. Profesa Lipumba ametuma salamu hizo kupitia mkutano na waandishi wa habari wakati akielezea sintofahamu ya awali ya mkutano wake kuzungukwa na vyombo vya usalama, huku CUF upande wa Maalim Seif wakiwa wameweka pingamizi mahakamani. Wanahabari walipotaka kujua kutoka kwa msajili ni kwa sababu gani mkutano huo umeruhusiwa kufanyika wakati kukiwa na zuio la mahakama, naibu msajili ambaye alihudhuria mkutano huo alidai kwamba ofisi yake haitambui upande, inatambua viongozi wa kitaifa na ndio hao waliopo hapo. Baada ya jibu hilo, Lipumba aliongeza kuwa kwa kuwa huwa unazungumza naye, mweleze Maalim aje hapa Buguruni nimpangie kazi. Akishafika hapa nitampangia kazi, atajua nini cha kufanya. Akitoa sintofahamu ya kwamba mkutano huo ulizingirwa na vyombo vya usalama, Lipumba amesema kwamba mkutano huo ni halali na unaendelea na hautakuwa na matatizo. Polisi wamekuja kuweka ulinzi. Mbali na hayo, naibu msajili wa vyama vya siasa amesema kwamba amehudhuria mkutano huo kwa kuwa ni halali na unatambulika kutokana na katiba ya chama cha CUF, na hata kama asingealikwa bado angehudhuria kwa kuwa sheria mpya ya vyama vya siasa inamruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo CUF bado bwana, kuna fukuto ambalo linaendelea na halijapoa kabisa. Hebu tuambie ndugu, nini maoni yako kuhusiana? Oh yes. Sasa wakati ambako hayo yote yanajiri, nikirudi nyuma kidogo, CUF upande wa Maalim Seif Sharif Hamad wenyewe pia ulidai kwamba unashangazwa na kutojibiwa kwa barua zake zilizopelekwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa pamoja na jeshi la polisi. Chama hicho kimedai kuviandikia barua mamlaka hizo mbili ili vizuie kufanyika kwa mkutano wa CUF ulioandaliwa na upande wa mwenyekiti wa chama hicho aliyetambulika na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba. Mkutano huo ulianza mapema ya jana Dar es Salaam ukiwa na ajenda Mbalimbali zikiwemo za kuchagua viongozi wa ngazi mbalimbali ndani ya chama hicho kilichokumbwa na migogoro kwa miaka 4 mfululizo sasa. Sasa naibu mkurugenzi wa habari mawasiliano na CUF Mbarala Maharagande alidai wameshapokea barua kwa ajili ya msajili wa vyama vya siasa, wameshapeleka barua kwa msajili wa vyama vya siasa pamoja na jeshi la polisi, lakini mpaka sasa hakuna kilichojibiwa. Tulishapeleka barua kwa msajili wa vyama vya siasa pamoja na jeshi la polisi nchini, lakini mpaka sasa hatujajibiwa. Tutaamua baadaye nini cha kufanya. Alafu unajua alipozungumza sasa msajili wa vyama vya siasa jaji huyu Francis Mutungi kuhusiana na swala hilo, alisisitiza ni vyema kusubiri uamuzi wa mahakama kwa kuwa shauri hilo tayari liko mahakamani. Unajua hili swala liko mahakamani kwa sasa, ni vyema kusubiri uamuzi wa mahakama, vinginevyo ni kutaka tu kushinikiza maoni yao, alisema Mutungi. Alafu naibu mkurugenzi wa habari wa mawasiliano CUF upande unaounga mkono Profesa Ibrahim Lipumba, ye awali kabisa alisema kwamba wanaendelea na mkutano wao kama kawaida kwa kuwa hakuna zuio lolote waliowekewa mpaka kufikia hiyo jana. Hatuna zuio lolote kwa sasa, tunaanza mkutano leo, mkutano wetu, lakini waandishi wa habari mnaruhusiwa kushiriki mkutano kuanzia tarehe 14. Kwamba alisema CUF imekuwa na mgogoro wa kiuongozi tangu mwishoni mwa mwaka 2015 baada ya Profesa Ibrahim Lipumba kutangaza kujiuzulu nafasi yake na baadaye kurejea tena kutengua barua yake ya kujiuzulu. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.